Haya, asante sana vijana, naomba mtulie kidogo. God is good. God is good. Au vijana, naomba tuwe na heshima kidogo. God is good and all the time. Asante. Mimi ningependa kuchukua nafasi hii kwa heshima kuleta pole na rambirambi kwa familia ya mama aliyetuacha. Jinsi tulikuwa kwa mazishi ya Mwalimu James, nilisema kwamba mimi nimelelewa katika familia ya Dominic kwa zaidi ya miaka 15 nikiwa kijana kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Nikafuzu kama mwalimu na kuanza safari na Mheshimiwa Spika, na mpaka leo nashukuru Mungu kwa upako na uwezo nimepata kwa watu wa Bungoma kuwa seneta wao. Ndio nimekuja kuleta pole. Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Mheshimiwa Mutaki na familia yako, Mungu awape nguvu na ukakamavu, muweze kuungana pamoja. Na Waswahili husema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mheshimiwa Spika, pole. Ndugu yangu Tim, pole. My cousins from the Dominic family, pole for losing your loved one. God will see you through. Kwa watu wa Muhwea, mulikaa na mama vizuri, mulilinda familia hii. Turuhusu mama arudi kwa Mungu muumba wetu, ili watuandalie makazi siku ikifika. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, katika mazishi ya Mheshimiwa Mwalimu Mzee James, nilisema wazi kwamba hao watu wa Bungoma walinipa kazi kuwatetea na kuwapigania. Na hii kazi hakuna mtu atanitisha mimi. Upako naipata kwa Mungu na kwa raia. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Spika, huu mwaka wa kifedha Bungoma hii nimeleta zaidi ya bilioni 13. Nimeona watu wa serikali ya kaunti hapa wakijitambulisha kwa majina, na ningependa niwafafanulie kwa sababu mimi ni mwalimu wa shule ya upili. Iwapo unakuja hapa kusema kwamba watoto wa TVETs waende shule next year, a sober teacher must be able to say as follows. On 4th of January, TVETs will have opened. On 5th of January, registration will begin. On the 6th of January, the following courses will be administered in the following institutions. And in the budget of the county government, we have put 900 million to pay school fees for those children. That is giving people direction. You can't come here and talk as if you don't know what you're looking for, and the people of Bungoma, it's as if they don't matter. 2026, watu wangu wa Bungoma, ukweli itabaki kuwa nini? Ukweli. Kwa budget ya last year, ilitakana waandike walimu wa ECD na walimu wa TVETs hapa Bungoma. Wakiwekwa kwa budget, executive mnatoa. Hawa watoto mnataka kupeleka wasome, nani atawafundisha? Watakaa chini ya miti wakiota Mungu? I want to tell the executive of Bungoma, they have put in the budget employment of ECD teachers and teachers of TVETs. If you dare remove that budget from the budget, you remove money from the budget, we will face off mundu kwa mundu. Wasale mulembe, tenda wema, nenda zako. Wakati wa Mheshimiwa Muhongo tulisema soko ya Muhea ifunguliwe. And that is a fact. When you raise an institution like Sichei, you need to open markets for farmers of Chwele Kabuchai. Wanalipa ushuru kila siku. And when they demand for that, when you come to the public arena, give them answers. Don't take us in a merry-go-round. And me as your senator, the great people of Bungoma, I will say the truth, and the truth shall set me free.
Unajua nikisema hivi watu wangu wa Kabuchai, no mundu kenya kauza nikako mesesi oli oli kutu oli sinano. My friend, ombea adui yako aishi siku nyingi, kila unapobarikiwa ajione kwa macho. Kweli si kweli? Mtatembea na mimi ninyoroshe hii Bungoma. Nimeona hapa mtu wa Public Service Board ya Bungoma. Sasa nataka kuongelea hao vijana. When jobs are advertised in Bungoma, you must distribute these jobs equally, fairly for both boys and girls. And interviews must be interviews, not underviews and inua rinda. Hapana. Hapana. Hatuwezi kuleta pesa, watu wanaandika mashemeji, wanaandika mamukhwasi, wanaandika girlfriends, na watoto wa Bukusu wa Bungoma wanalia kila siku kwa matanga. Hiyo nimesema hapana. Simama imara, simama imara, usiwe kama popo si ndege, usiwe kama popo si ndege si mnyama. Na mambo ya chama cha Ford Kenya, Mheshimiwa Spika, niruhusu niseme hivi. Watu wangu wa Kabuchai, mimi kutoka Form 4 2003, I was a youth leader in that capacity. I have been brought up in this party kwa usawa, haki na ukweli. Watu wa Ford Kenya na watu wa Bungoma, mjiandae, mweke mioyo yenu tayari. Tunakuja kufanya mageuzi na urejesho wa chama mashinani. Kila mtu ambaye amepita kura kwa chama cha Ford Kenya, kila mtu afanye kazi. Kama mimi senator nitafanya kazi yangu. Kama wewe ni MCA fanya kazi yako. Kama wewe ni mbunge fanya kazi yako. Kama wewe ni women rep fanya kazi yako. Hatuwezi nyoshea spika makosa ambayo si yake. Kila mtu abebe mzigo wake. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. My party leader, my mentor, I want to assure the great people of Bungoma, walinipa kiti kama majority whip kule Senate. I will not allow any leader from east or west, north or south to insult, belittle, arrogantly diminish and smear the name of the speaker na nimwache aende bure. I will equally defend Vamaisi muliano, vapapa muliano. Omundu anyala kengila munju yo abasye mai amure lwala muliolu malesa omwana amupile chimbi mufukilila mwenyangende nende speaker nimupanile muteche. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Spika, nimepata kibali kwa wananchi. Mkisikia wanatupa pia mimi nitatupa, wakisema pia mimi nitasema, ama namna gani? Kwa heshima na upendo mkuu, Mheshimiwa Spika, ningependa sasa kukukaribisha wewe Daktari Papa wa Roma,